Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, mimi nakwenda kwa jina la Pablo Montana bwana. Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na habari ambazo zimetufikia tokea siku ya jana. Ambapo habari hizi bwana zinahusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kupata nafasi adhimu tena kwa mara nyingine kuwania katika tunzo za video. Hizi ni Video Music Awards ambayo ni zinaandaliwa na kituo kimojawapo maarufu sana duniani kinachokwenda kwa jina la MTV Base. So ni kwamba MTV Base bwana wametoa nominees au wametoa watu ambao watakuwa nominated kwa ajili ya kuwania tunzo hizo za MTV, ambapo moja kwa moja bwana majina katika orodha ni kwamba moja kati ya wasanii ambao wamepata nafasi hiyo si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Na kuna vitu ambavyo vimetokea na Konde Gang nao pia wamezungumza yao kuhusiana na hiyo issue. Ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kuwa chembwele kwa upande huu hapa. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba this time around ni kwamba Diamond Platnumz bwana amepata nafasi ya kuwania tuzo hizo na amekuwepo katika listi na wasanii wengine kibao wakubwa. Sasa mnamo mwaka huu hapa 2021, hapo jana tulipata habari kwamba vipengele vya tunzo za MTV Europe Music Awards vimetangazwa, na pia vile vile tunzo hizo bwana ni kwamba zinatarajiwa kutolewa mnamo Novemba 14, lakini pia vile vile mahali zitakapofanyika bado haijawekwa wazi. Orodha ya watu hao ambao wamekuwa nominated mojawapo ni kwamba tunataka tukuwekea hapo orodha ujue kwamba nani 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 wamepata nafasi ya kuwa nominated na Diamond Platnumz amekuwa nominated katika kategori ipi. Ni kwamba Diamond Platnumz yeye amewekwa katika kategori ya Best African Act. Yani hii Best African Act bwana ni upande wa swala zima ambalo linakwenda kwa jina la, ukisema Best is African Act ni msanii bora kutoka Afrika. Msanii bora kutoka Afrika. Sasa katika hiyo kategori bwana kuna wababe wengi humo ndani, amewekwa Omah Lay, amewekwa Diamond Platnumz, Focalistic, amewekwa Tems, amewekwa pia Wizkid Ayo. Sasa Wizkid bwana yuko humu ndani, ambaye tunajua kabisa kwamba Wizkid ni moja kati ya wababe miamba kutoka Afrika. Humu ndani bwana hakuwekwa mwamba mmoja tunaweza kusema au miwili, naweza kusema kwamba humu ndani bwana hakuwepo Burna Boy na Davido, lakini na hizi kama wangekuwepo basi moto ungewaka. Lakini bado kuna mtu wa kumhofia zaidi ni Wizkid, ambaye tunajua kabisa kwamba Wizkid bwana ana goma lake amefanya linakwenda kwa jina la Essence, yuko na Tems, na Tems naye yupo ndani ya kategori hiyo hiyo, na hilo goma bwana ni kwamba linakwenda kwa jina la Essence ambalo Diamond Platnumz amelipiga copy, na ngoma mbili za Diamond ambazo zinafanana na Essence bado hazijatoka, na hisi zitakuwepo katika album yake ya Swahili Nation. Lakini ni kwamba hicho ndo kitu ambacho kime happen right now this time around, nikaona nikuletee hiyo update. Lakini sasa upande wa Konde Music huku bwana na wenyewe pia wamekuja na yao. Sasa tumepita kwanza Wasafi TV wamepost kwamba Diamond Platnumz kuwania tunzo kubwa duniani MTV EMA 2021. Akasema kwamba star wa muziki barani Afrika Simba Diamond Platnumz ametajwa kuwania tunzo kubwa duniani za MTV EMA 2021. Diamond katika tunzo hiyo ametajwa katika kipengele cha Best African Act ambapo anachuana na wakali wengine kama vile Big Wiz and Wizkid Ayo na wengine wengi. Tunzo hizo bwana zinatarajiwa kutolewa mnamo Novemba 14 mwaka huu hapa 2021, yani mwezi ujao tarehe 14, lakini mahali bado hawajataja. Nimekutajia watu ambao wamekuwa nominated ni kama kina Tems kutoka Nigeria, Wizkid kutoka Nigeria, Focalistic kutoka South Africa, Omah Lay kutoka Ghana na pia vile vile Diamond Platnumz akiwa anaiwakilisha Tanzania na East Africa kwa ujumla. Sasa mdau wa Konde Music Worldwide ambaye anafahamika kwa jina la, kuna jamaa bwana anaitwa Abu Kibanga. Ni kwamba bwana amekuja na yeye pia kuna clip yake imesambaa sana leo. Siku hii ya leo bwana Abu Kibanga bwana ametrend sana kwa video ambayo imesambaa akiwa anazungumzia zile zile vitu ambavyo tumeshawahi kuviona hapo mwanzoni, akidai kwamba Diamond ameshakuwa nominated katika tunzo nyingi sana mpaka za nyingine tunazijua kabisa kwamba alikuwepo mpaka katika tunzo ya BET, lakini alichukua Burna Boy. Kwa hiyo Diamond amepata nomination nyingi sana, lakini kwa nafasi hii this time around ni kwamba kuchukua tunzo imekuwa ngumu sana kwake, kwa sababu ukiangalia watu ambao wanashindana nao katika hizi tunzo wameshampiga gap. Kama unakumbuka vizuri kipindi kile miaka ambayo Diamond yuko kwenye moto, yuko kwenye form, ni kwamba Diamond bwana alikuwa anawekwa na wababe hawa hapa Kina Wizkid, Burna Boy, Davido wote anawekwa nao na anachukua tunzo kama kawaida. Lakini kwa kipindi hiki bwana, ni kwamba kusema ule ukweli ni kwamba kina Wizkid, Burna Boy hawa wameshampiga gepu kubwa sana. Kwa hiyo akiwepo nao katika kategori moja, uwezekano wa Diamond kuchukua tunzo unakuwa ni finyu, yani unakuwa ni mdogo sana. Nadhani unanielewa kitu unachozungumza, kwa sababu na wewe pia kama ni mdau wa muziki basi utakuwa unajua kabisa exactly nini nazungumzia. Hapo zamani kwamba Diamond alikuwa akitoa ngoma zake zinaenda. Wakina Wizkid pia walikuwa wakitoa ngoma zake ngoma zao pia zinaenda, lakini walikuwa wanachuana, yani Diamond akiweka na wenyewe pia wanaweka. Sasa katika tunzo kama vile za Afrima na tunzo nyingine kibao maarufu hata hizo za MTV, nakumbuka Diamond Platnumz alikuwa anawekwa kategori moja na wakina Wizkid na wakina Davido, na alikuwa anachukua mpaka wakina Davido walikuwa wanalalamika kwamba Diamond anachita ananunua tunzo, lakini alikuwa anawaburuza. Lakini kwa kipindi hiki bwana, ni kwamba hawa watu siku hizi bwana wamempiga gepu kubwa sana Diamond, kiasi kwamba kama unaona uwezo ukamweka Diamond katika kategori moja na mtu kama Wizkid ambaye ameshafanya kazi na kwenda kwa goma linakwenda kwa jina la Essence, na goma hilo bwana limewekwa mpaka limeingia mpaka katika Billboard chart Marekani, na pia vile vile goma hilo ameshirikishwa mpaka Wizkid ameombwa amshirikishe Justin Bieber, yani Justin Bieber ameomba collab kwa Wizkid. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapo uwezekano probability ya mtu mzima Diamond Platnumz kuchukua hii tunzo inakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu ya hilo gepu ambalo tunaliona hapo ambalo wasanii hawa wa Nigeria sasa hivi wameshamwacha Diamond mbali. Hatujajua kwa nini, labda ni lugha, labda Diamond naye pia angekuwa anaimba Kiingereza angekuwa naye pia anawaburuza kama kawaida, lakini hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Lakini huyu hapa jamaa bwana ni mdau wa Konde Music, yeye amekuja amedondosha madongo kama kawaida. Tunajua kabisa kwamba sasa hivi hapa Tanzania kumekuwepo na ushindani mkubwa sana kutoka Konde Gang na Wasafi. Kwa hiyo kama kawaida Konde Gang lazima wadondoshe madongo, na pia Konde Gang wakifanya movement, Wasafi nao pia huko uchao wa Wasafi wakina Baba Levo wanakuja na pia wanadondosha madongo kwa Konde Gang. Sasa this time around ni kwamba Konde Gang huyu hapa jamaa anakwenda kwa jina la Abu Kibanga amedondosha dongo kwa Diamond. Hebu sikiliza.
Musipate pressure wala nini. Huyo hawezi kuchukua tuzo. Huyo ni kama Manchester tu, asante kwa kushiriki, au Yanga. Unafikiri atachukua tuzo mzee? Hawezi kuchukua tuzo. Kwa hiyo wanangu, msipate pressure kabisa. Yaani huyo ni asante.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Abu Kibanga amesema kupitia ukurasa wake wa Instagram siku hii ya leo, na hiyo video bwana imesambaa sana sasa hivi mitandaoni kuhusiana na kitu ambacho yeye amekiona kwamba anadai kwamba Diamond hawezi kuchukua hiyo tunzo. Hiki kitu tulisha kukiona pia hata kwenye kipindi kile wakati Diamond anagombea tunzo ya BET na Burna Boy, tuliona kina Mwijaku walikuwa wanampigia kura mpaka Burna Boy wanadai kwamba Diamond hawezi kuchukua tunzo kwa sababu Burna Boy alikuwa yuko juu yake sana, na kweli tunzo ile ilichukuliwa na Burna Boy. Sasa this time around ni kwamba Burna Boy hayupo, lakini amewekwa Wizkid. Ndio hivyo tena, Konde Gang wameanza tena kumpigia kura au wanaanza kumpigia debe Wizkid kwamba atachukua. Diamond ni ngumu sana kwake kuchukua kwa sababu level ni tofauti. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo vimekuwa vikitokea. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau una maoni gani? Hebu weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.